Ngojea kwanza, tulia, tulia, tulia Kate.
Siwezi ngoja, siwezi ngoja, niko kwangu.
Hapana, uko kwako aje?
Ako na some other funny diseases like STIs ama kama aliconduct something else, maybe pregnancy, STIs. Yeah, tutamfanyia hizo test.
Hello guys, welcome back into my YouTube channel. Still I'm Sarah J. Na msubscribe, mcomment, alafu mnisaidie kushare. Kwanza haswa sana hapo hivyo comment section. Usikose kutupa hapo comment section in case hii video ikufikie, usikose kuweka hapo comment kitu, usikose kucomment anything. Na bado niko tu na ile story ya ule msichana huyo babu. Although bado kesi inaendelea, Daktari Masi venye alitusaidia, at least akamtibu. Nataka tu awasalimie before tuendelee with more. Sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Na mbona sauti yako iko chini? Hebu ongea, changamka kama at least mtu huu unaona, ama bado shida ni nini? Bado una feel tu like bado unaugua juu nimeamua at least leo. By the guys, ni mimi ndo naishi na yeye. Bado tunaishi na yeye. Bado una feel bado hiyo pain ama ni venye hatujabeba zile hiyo dozi yake, but alimaliza. Kuna zenye alishamaliza, kuna yenye imebaki kidogo. Kwa ule mwenye alitusupport tunashukuru sana na muendelee kumsupport. Sasa ndo nilikuwa nakuuliza, bado tu una feel mbaya ama shida ni nini? Mbona unaongea like ukiwa kama mnyonge?
Okay, kwa sahii siwezi danganya, bado niko na stress juu hiyo kitu ilini hurt. Bado hiyo kitu iko ndani mwangu na sitaisahau sababu yenye babu alinifanyia ilikuwa kitu mzuri sana. So though mi nashukuru kwanza Sarah kwa kunisaidia. Naomba tu uendelee kuwa na hiyo roho ya kusaidia. Hata kama ulinisaidia, naomba tu tena. Yoyote ambaye atatokelezea na shida usimwache. Maanake niliona we ni mtu wa kusaidia. Endelea kusaidia ndio Mungu akufungulie njia. Endelea tu kusaidia Sarah, ulinisaidia sana, ulinitoa mbali. Sahii nashukuru. Acha tuendelee kushukuru Mungu, ulinishughulikia ukanikimbiza hosi, ukang'ang'ana ukalipa hiyo bill yenye singeweza juu babu alinifanyia hiyo kitu na akatoroka akaruka hiyo story. So hata bado sahii bado mko na mimi, mnapambana na mimi. Kesi bado ni nyinyi mnasimamia. So naomba Mungu sana Sarah, nashukuru kwa kunisaidia na uendelee kuwa na hiyo roho usaidia.
Na sasa nikuulize, like wewe unaona aje, twende tu cancel hiyo kesi, huyo mzee aachiliwe ama kesi iendelee tu? Like kama we maoni yako.
Hapana, siwezi kubali icanceliwe Sarah, sababu hiyo kitu yenye alifanya haikuwa kitu mzuri. Juu unaona sasa aliona ni maisha yangu ni ngumu na tena ananitumia, alafu si unaona sasa hata masomo yangu imesimama Sarah, si shule siendi, yaani naona wenzangu wakienda na feel vibaya, hiyo kitu inaniuma sana. So mshughulikie hiyo kitu, msiache hivyo.
Okay, ye mwenyewe amesema like kama ye kwa roho yake amesema mzee asiachiliwe. Na guys remember ni wanasemanga biological, yeah, ni babu wake real, but ye mwenyewe anasema asiachiliwe. But according to me, pia mimi naweza sema asiachiliwe juu mbona mtu aachiliwe na alikuwa anamtendea unyama na hujui akiachiliwa anaweza kuja kumfanyia aje, anaweza kuja kumtafuta amfanyie aje. Juu sahii we venye world is cooked. Acha tu guys. So na nikuulize, ukipata like kama MZEE KOKO alisema eti anataka akubariki at least upate job. MZEE KOKO amesema at least ufunguliwe, at least njia zako zifunguliwe. So wewe like kama opinion yako unaona aje, ufunguliwe upate job ama kurudi shule ama unaweza amua kufanya nini, kitu kama gani? Ama ufunguliwe, if kama kuna any fan mwenye anaweza peana, please support, at least tumpeleke like kama course, hata mambo na pedicure hizo zihitaji mambo mingi, mambo na salon, unaona anaweza enda na afungue. Mzee ako na hiyo idea. So unaonaje, unataka kuenda kujifunza hizi course ama unataka kurudi shule penye uliachia?
Okay, shule sahii siwezi rudi juu ni kitu ya aibu.
Juu naona tu ni kama kuna wenzangu, unajua kuna wale binadamu ni binadamu. Kuna wale wenye hawaelewi, kuna wale wenye yani wanaona ni kitu kama ni furaha kwao. So mi mwenyewe sahii niko na aibu, siwezi kubali kurudi shule juu babu alishaamua kuniharibia maisha. Sitaki kuaibika shule juu nikirudi shule bado nitaaibika na wenzangu, unaona, watanichekelea, okay, kuna wenye wataniuliza mbona wewe ulikaa mjinga kutumiwa na babu yako. So lakini kwa kupenda kwangu, umeona, so siwezi kubali. So ningependa tu vile umesema nisaidiwe, nipelekwe hata kama ni course, hiyo iko sawa kuliko kurudi shule.
Wow, okay, ni sawa. So mzee alisema, MZEE KOKO guys, not ule mzee wa kudhulumu. MZEE KOKO ye like kama idea yangu ye amenituma, ndo kitu imefanya nikakuja tena nikarudi nikamtafuta. MZEE KOKO ye alinituma akaniambia nikuje nimuulize if kama kuna fan anataka kubarikiwa na anataka at least asaidie, please just comment ya hapo hivyo, at least to support my fellow young sister, my little sister. Unaona, at least tumsupport place penye tu kidogo tu, at least aanze course, hata kama ni course ya mambo na ni at least hata ni course ya mambo na kunini kufanya hizi mambo na beauty, unaona, like hiyo ni akili ya mtu kufanya na mambo na kuweka hizi makucha, hizo ni akili ya mtu. Sidhani kama inaweza taka more school fees ama more vitu mingi sana, yani ile kama we ni mtu umefanya, please MZEE KOKO, hiyo ndo nia yeye alinituma nayo, at least nikuje nimuulize kama atataka kurudi pale nyuma ama atataka kunini, ama atataka kurudi pale penye aliachia, pia iko sawa, tumpe support, tumpe courage, ama kama anaweza fanya at least hata tumsaidie afanye hata at least kazi yenye yani kujifunza mambo na beauty na hizo courses zingine mna type hapo hivyo, hizi mnaelewa tu hizi macourse za madem, unaona kitu inaweza msaidia in future. Kama Sarah yuko anaweza jisaidia aje, kama mzee hayuko anaweza jisaidia at least kitu kama hiyo. Yes, kazi ya nyumba anaweza fanya but mzee hapendi, but although ni job. So mzee aliona at least ikuwe ni kama priority, yani achoose kitu ingine yenye ni inaweza saidia, unaona, si eti afanye kitu yenye haitamsaidia at the end of life. So mnaelewa venye yeye ni yatima. Na sasa like kama your sisters, your cousins, sasa wakisikia uko shule unasomea course wanaweza feel aje ama wanaweza take advantage?
Sijui vile watafikiria, lakini au pia kama watakubali kukusaidia kama wewe ulinitoa kwa shida, ukaamua kunisaidia. Okay, kama wataamua waungane na wewe, waseme Sarah acha tukusaidie, huyo msichana ni sister yetu, acha tukusaidie, usikuwe na mzigo peke yako. Kama wataona pia wakusaidie ni sawa, wakikataa wewe usikatae, wewe waibishe tu uone wewe hukuumbwa na ile roho mbaya. Wewe endelea kunisaidia na mimi Mungu hataniacha, nitakuwa nakukumbuka Sarah.
By then naye ni ukweli, msiai kneel into family sana. We kama unategemea familia like cousins, uncles, ole wako ama bahati kwako, ama upate like your families ni watu wazuri, unaona, unaweza saidiwa na stranger. Like kama mimi kwa huyu msichana, mi ni stranger kwake, at the same time mi nimemchukulia kukuwa kama my sister, kama my family, unaona. Na pia MZEE KOKO amemchukua amweke kwa family, ikuwe like MZEE KOKO family, unaona, ako kwa hiyo familia ya mzee. So acha tuone venye kutaenda, at least ndio nijue tunaweza make kukusaidia aje na mzee ataamua like tufanye decision gani, but hii tuende tu apply shule, tuende tutafute mtu mwenye at least place popote penye anaweza jifunza hata kama ni kitu. Mambo na beauty mi naona iko sawa, na ama huu ulikuwa unataka course ingine kando na hiyo?
Hapana, hiyo iko sawa.
Hapana, we sema tu, fikiria tu ama tukupee muda.
Hii story na salon, hiyo iko sawa kabisa. Juu unaona salon, huwezi toka kwa nyumba hata kama una 50 bob yako, umeona? So naona hiyo iko sawa kabisa.
Hapana, we fikiria ama tukupee time uende ufikirie kama kuna kosi yoyote penye masomo yako imefika unaweza fanya ama unaweza apply. Juu mi naona tu, mi according to me guys, salon ilikuwa the best. Mambo na pedicure, manicure hizo, yes, zinahitaji pia masomo, but as long as unajua kujibonga, unajua kuandika, unajua nini, huwezi shindwa, unaweza toka hapo na uende tumsupport na mzee na afungue yake. Ama huu ulikuwa unaonaje?
Hiyo iko sawa Sarah. Juu mi nashukuru sana, yani unanisaidianga kwa vitu mingi, kwa mawazo, kwa kila kitu, yani Sarah uko na mimi, umeona? Si unaona, so hiyo kitu yenye umefikiria ya salon, hiyo pia ndio ilikuwa tu kwa akili yangu kutoka kitambo tu.
Ukweli. Na sasa na mzae yeye naye wakisema wanamfunga for life, haina shida huyo babu.
Hiyo haina shida, haina shida sababu yenye alinifanyia siwezi muhurumia. Siwezi muhurumia kabisa. Hata kama ni kukufa acha akufie huko Sarah. Juu aliniharibia, alinikatizia masomo yangu. Umeona? Siwezi kubali. Kama ni kukufa acha akufie huko. Mi bora niendelee na maisha yangu.
Na like kama manini familia ikisema ikikuja ifuatilie wajue ni wewe ndio umekosa mpaka tumeenda tumemfanyia hiyo kitu. Si wanaweza kuja kututafuta kutufanyia kitu.
Mimi ndio kusema Sarah, mimi nitasimama mbele yao niwaambie kulikuwa hivi na hivi na hivi. Wakati yenye nilikutwa na shida, hakuna mwenye alishughulikia, hakuna mwenye alitafuta. Sarah ndio aling'ang'ana na mimi akapigana na mimi. Nitawaambia mimi ndio niliamua babu ashikwe sababu hakunifanyia kitu mzuri. Hiyo isiwapee stress.
We, but although mimi kitu naamini pia, kuna pia MZEE KOKO. MZEE KOKO atakubariki. Nitakupeleka huko at least akubariki. At least unini ufanye, yani at least akubariki, njia zako zifunguke, watu hata pia watu wa support. Pia mimi ni kusupport na pia mzee kusupport. Mi kitu naweza sema at the same time pia first come first serve, ule mtu mwenye at least anaweza simama na yeye pia mzee ambariki, venye atambariki yeye. Please guys, usibaki, usiachwe nyuma tu kila saa. I think kitu kama hiyo fee structures yake tutaenda tuangalie, nipelekee mzee, at least tumpee support, aanze kujifunza kitu, asiachwe nyuma. Unaona, the more kuliko wanasemanga eti ukiona like kama jirani yako ni maskini na wewe ni tajiri, at least utafutilie jirani yako kazi ndo asirudi kukuomba, kuliko akuombe kila siku kila siku. Hata wewe utachoka, but akiwa kwa kazi ataibika, at least pia anaweza pata time yenye wewe una na akusaidie. So ndo maana mzee aliamua at least asimame na mimi. Mi naweza toka, naweza kosekana, but at least yeye akiwa na kazi, akuwe na kazi ya mikono yake itambariki. Ama si ni hivyo?
Ni ukweli.
We guys, tuendelee kusubscribe na mcomment hapo hivyo, umake sure umeniambia hapo comment section kitu according to hii decision. So nataka ni make sure pia by this week tu, by hivi karibuni tu, hata kama ni kesho, juu nataka by next week akuwa ameanza, amesha join mahali popote pa kujifunza hiyo kitu. Kama angekuwa ni mwanaume, at least angeenda ajifunze kitu kama mechanic. Unaona, hata mechanic ya pikipiki, hata mechanic ya juu siku hizi pikipiki ni mingi kuliko baiskeli, hata mechanic ya gari zote angejifunza, hata hizi gari tu ndogo ndogo personally angejifunza, at least pia ingemsaidia. But like kama lady, mambo na salon iko sawa, mambo na urembo iko sawa kabisa, na tutamsaidia na mzee anaenda kumbariki. Baraka za mzee zinaenda na anaenda kufunguliwa kama bado anaendelea na dose. Yes, asikuwe na stress. Mnipe hapo hivyo comment section kwa wale wenye walimuwish quick recovery, na washukuru tu sana sana sana. Muendelee kusubscribe na mcomment hapo hivyo na mniambie kitu ya kufanya na mniambie what next, nini itafuata, na mnipe support yenu. Bye.